الله الله أبو النبي سرى سرى في قلبي فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر. الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Africa TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa neema yake Allah ya afya na umri, tunakutana tena katika kipindi chetu kingine katika darasa letu la Araheeq Al-Makhtum. Sehemu tuliyokuwa tumeishia ni ya sahaba anayeitwa Suhaib ibn Sinan Ar-Rumiyu radiyallahu anhu. Udhiba shadidan au adhaban shadida hatta faqada wa'yah, alikuwa anaadhibiwa sana mpaka anapoteza fahamu, kama anavyoeleza Ibn Sa'd katika Tabaqat na Imam Ibn Hajar katika Al-Isaba rahimahumullahu jamia. Katika watu ambao walioadhibiwa kwa ajili ya Allah ni Bilal ibn Abi Rabah Al-Habashi Al-Ethiopi radiyallahu anhu, muadhinu nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye huyu alikuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Rasulullah kufariki, yeye alihama zake pale akawa amekwenda Sham. Alipokwenda Sham katika khilafa ya Umar, aliwahi kuoteshwa Rasulullah anamwambia Bilal, ya Bilal, ewe Bilal, mbona umenitelekeza? Mbona umenisahau? Fakharaja min ash-Sham, akatoka Sham akaenda Makka akafanya umra. Baada ya kufanya umra akaja kufanya ziara katika Masjidun Nabawi. Alipofika pale katika mwaka wa khilafa ya Umar ibn Khattab, watu wa Madina wakawa wamepeleka maombi kwa Umar kwamba tunamuomba Bilal aadhini kwa muda atakaokuwepo hapa. Bilal akawa hakusita kwa hilo, akakubali kuadhini. Alipoadhini Bilal, alipoanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, mji wa Madina ukasisimka wote. Watu wakadhani kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tayari yupo hai tena duniani. Watu wakaja wakauzunguka mji, msikiti wa Mtume, wakajazana pale, wakamkuta Bilal anaadhini. Alipofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Bilal akaanguka chini akamwaga kilio. Kuanzia wakati ule Bilal akaondoka zake kimya kimya, hakurudi tena Madina mpaka akawa amefariki radhiyallahu anhu katika mwaka wa 20 amefia Sham. Bilal yeye alikuwa akiadhibiwa na mtu ambaye aliyekuwa amemnunua katika soko la wazungu la watumwa. Alinunuliwa na Umayya ibn Khalaf al-Jumahi. Umayya ibn Khalaf al-Jumahi ndiye aliyekuwa akimwadhibu Bilal. Fakana Umayya yadau fi unuqihi habla, Umayya alikuwa anaweka shingoni kwa Bilal kamba, thumma yusallimuhu ila sibyan, kisha anampeleka kwa watoto. Yatufuna bihi fi jibali Makkata, wanazunguka naye katika milima ya Makka. Bilali amefungwa kamba, mtu mzima kafungwa kamba na watoto wadogo, ni udhalili wa hali ya juu. Wayajurunahu, walikuwa wanamvuta, hatta kana alhablu yuathiru fi unuqihi, mpaka kamba ilikuwa inaweka athari ya kule kuvutwa na watoto katika shingo lake. Bilali atasema nini? Wa huwa yaqul, lakini yeye anasema ahadun ahadun, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja mwenye haki ya kuabudiwa, kuombwa, kusujudiwa. Mungu ni mmoja mwenye haki ya kuombwa, kuabudiwa, kusujudiwa. Haya ndio yalikuwa maneno ya Bilal radhiyallahu anhu wakati anatembezwa kama kituko Maka na watoto wadogo. Wakana Umayya yashudduhu shaddan thumma yadribuhu bilasa. Umayya wakati mwingine alikuwa anamfunga kwa kifundo kikubwa sana, kisha anampiga Bilal kwa fimbo. Wayuljiuhu ila aljulus fi harri shams, anamlazimisha akae kwenye joto la jua. Mtazamaji wa Africa TV, Maka joto lake ni zito mno, mji ambao hauna miti tangu wakati huo. Hii miti unayoikuta pale Maka mjini, miti unayoiona pale Maka mjini ni miti ya kupandwa. Ile ni miti ambayo imepandwa kutokana na teknolojia ya sasa, lakini asili ya Maka haina miti. Bilal anaburuzwa, anawekwa katika jua, radhiyallahu anhu. Kama kana yukrihuhu ala aljuu. Sheikh Safiur Rahman Mubarak Furi anasema alikuwa akimlazimisha kushinda na njaa, anamnyima chakula. Kosa la Bilal hajamtukana mtu, kosa la Bilal hajachukua mali ya mtu, kosa la Bilal hajavunja hadhi ya mtu, kosa la Bilal hajavunja hadhi ya mwanamke yeyote, hajachukua cha mtu. Kosa la Bilal ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hili ndio kosa la Bilal. Wa ashaddu min dhalika kulli annahu kana yukhrijuhu idha hamiyat adh-dhahiratu. Zaidi ya hilo, pale joto linapokuwa kali anamtoa Bilal. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kwa wale ambao mnakwenda haji, kama joto limekomaa Madina, Makka, huwezi kuvua viatu, huwezi kutembea hata hatua 10, huwezi kutembea kama huna viatu. Lakini alikuwa anamuweka katika joto, fayatrahuhu ala dhahrihi fi randa fi bathai Makka, anamtupa chini, anamlazimisha Bilali alale bila nguo, mgongo wake aulaze chini katika joto la mji wa Makka. La ilaha illa Allah. Thumma ya'muru bisakhrati al'azima, alikuwa anaambia wamletee jiwe kubwa, fatudau ala sadrihi, linachukuliwa lile jiwe, jiwe ni zito na amelaza kwenye joto, kwenye ardhi yenye joto, jiwe linawekwa juu ya tumbo lake. Thumma yaqul, kisha anamwambia la wallahi la tazalu hakadha hatta tamuta au takfaru bi Muhammad, au takfura bi Muhammad, sintokuacha hivyo kukuadhibu, ima ufe ufililie mbali, ama umkufuru Muhammad, yani umpinge Muhammad kwamba si mtume, lakini nitakuadhibu. Hii ni adhabu ambayo Bilali aliyokuwa amepewa. Wataabuda Lata wal Uzza, na umwabudu huyu mzimu Lata na umwabudu huyu mzimu Manata. Huyu Uzza na Lata. Nakumbuka wakati nasoma Mombasa, tulipokuwa tukifanya zile rihlatu dawia Kisauni mwisho mwa wiki, ilikuwa siku ya Alhamisi jioni, tulikuwa tunaondoka pale Mahad, tulikuwa tunapewa vyakula, pesa ya nauli kwenda na kurudi, tunakwenda kulala vijijini kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Tunarudi Jumapili jioni. Kuna wanafunzi walikuwa wanabaki na kuna wengine walikuwa wanakwenda. Tunarudi Jumapili jioni, tunafanya kazi za dawa. Tukifika kule tunakuwa maimamu, tunakuwa tunafundisha katika madrasa kule, tunakuwa tunawafuata. Mara nyingi tulikuwa tunawafuata wale ambao tulikuwa tunawapelekea dawa, tulikuwa tunawafuata mashambani, sababu mashamba yao yapo karibu na miji yao kutokana na ardhi yenyewe. Basi nilifika sehemu moja, kuna sehemu moja inaitwa Rabai, inaitwa Mwadzemba. Tulifika kule tukakuta kuna msitu mkubwa sana, kuna mizimu. Kila mzimu umewekewa rangi, umewekewa, wenyewe wanaita waungu wao mulungu. Kuna mzimu na rangi ya kijani, mzimu na rangi ya bluu, mzimu na rangi ya nyekundu. Kila mmoja pale ana mzimu wao. Sasa ukifika pale, sisi tulikuwa tukifika wanatuambia Wadzomba, Wadzomba wamekuja, yani Waislamu.
Yani Waislamu walikuwa wanatuita Wazomba. Sasa sisi kazi yetu tulivyofundishwa na Sheikh Sirajur Rahman An-Nadwi Al-Qadhi, Allahu yarhamuhu wa yuwassi' qabrahu wa yudkhiluhu al-janna lima qaddamahu li khidmati ad-da'wati lilislam wal muslimin. Sheikh Sirajur Rahman An-Nadwi Al-Laknawi Al-Anduri, huyu mwanachuoni mkubwa huyu, shekhe wetu huyu, ni kwamba subhanallah, wallahi maahad sijui ni lini tena inapata jicho kama kichwa kama kile. Wakati ilipokuwa ni maahad, subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi yarhamuhullah, yarhamuhullah, yarhamuhullah. Basi tumefika kule, yeye alikuwa anatuambia tu kwamba hao watu mnatakiwa mzungumze nao na muwaambie nini maana ya la ilaha illallah, kisha muwalete misikitini, wafundisheni mambo madogo madogo, tahara tu, kwanza kutawadha na kuoga josho, haya ndio ya kwanza basi. Kisha muwazoeshe kusali, muwe mnasali nao, na wale ambao mtakaoona hali zao ni duni, muwe mnakula nao chakula. Basi wallahi subhanallah, unamwambia la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, anasema mimi simanyi maana ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maana yake ni nini? Sasa kwa sababu tulikuwa tunakwenda na vijana ambao wao ni wa Kenya, ambao ni katika moja ya miji kenda, wanasema la ilaha illa Allah maana yake la ilaha illa Allah, hapana mulungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mulungu mumwenga. Kwa hiyo tukafikisha maana ya kalimatu tauhidi kwa lugha yao ile ile. Anasema kumbe hiyo ndio ina maana kuna Mulungu mumwenga. Tuambia kuna Mulungu mumwenga. Hiyo mizimu acha, sijui kuna nani, kuna nani, acha. Kwa kweli walisilimu watu wengi na wengine walijengewa misikiti. Tulikuwa tunawatembelea. Kwa kweli ni kazi ya dawa ambayo tumeifanya, na wakati ule mimi nikiwa naib aminu dawa, alafu nikawa naib aminu dawa, alafu nikaja kuwa aminu dawa kwa miaka 4 Kisauni. Tumeona mambo mengi sana, tumefaidika na mambo mengi, kazi ya dawa, mashakilu dawa, zile aqabatu dawa, araqilu dawa tumeziona, shakhsia, nafsia, malia, iktisadia, biia, zote hizo tumezishuhudia katika hao waliokuja nyuma yetu. Sidhani kama hii kazi tena ya maanake tulikwenda maeneo mengi sana. Maeneo nakumbuka nimewahi kutembea kilomita 6 kwa ajili ya kuwafata watu ambao wanahitaji la ilaha illallah. Mimi pamoja na ndugu yangu Mkomoro mmoja anaitwa Said Ali Mwanji, tulikwenda na kurudi, tukarudi chuoni pale Mombasa mjini takriban kama saa 6 usiku ndio tunaingia Kisauni pale, kiasi ambacho kwa wiki nzima hatukuingia darasani. Lakini bwana mkubwa yule lazima alikuja chumbani kuja kutujulia hali kwa muda wa siku 3, tunaendelea vipi, afya zetu. Akashughulika na matibabu yake akiwa anashirikiana na Sheikh Muhammad Aslam ambaye yeye mpaka sasa bado yupo. Allah ampe afya njema pamoja na familia yake na amzidie ushie umri mrefu, kwa sababu hawa watu wametoa mchango mkubwa mno. Sasa hii ni mizimu. Hii ni mizimu ambayo ilikuwa ikiabudiwa, inaitwa Lata na Uzza, na kila watu wanakuwa na mizimu yao. Ukienda kule Kigoma, kwa watu wa Kigoma, hasa kabila yetu Waha, sisi kuna mizimu inaitwa visigo ambavyo watu wanaviabudu. Hayo ni katika moja ya makabila ya Waha wanaabudu. Sasa alikuwa anaambiwa huwezi kuruhusiwa kuachiwa kuwa huru, ima ufe ama umkufuru Muhammad, umwabudu huyu Lata na Uzza, ambao wao hawa Umayya ibn Khalaf wakina Abu Jahal pamoja na wengineo, wao walikuwa wanaamini kwamba hao ndio miungu wao. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
الله